Leo imekuwa ni siku ya kukagua zoezi letu la namna ambavyo huduma za kibingwa zimeanza kutolewa ndani ya wilaya yetu. Tukirejea kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliona ni vyema kupata kuwa na program maalum ya kuwashusha madaktari bingwa kwenda katika hospitali zetu za wilaya na vituo vya afya, lengo likiwa ni kuwasogezea huduma za kibingwa wananchi katika maeneo yao ya chini. Na imefanyika hivi kwa sababu si wananchi wote wanao uwezo wa kusafiri kufata matibabu ya kibingwa katika makao makuu ya mikoa ama katika miji mikubwa kama Dodoma, Dar es Salaam na maeneo mengine. Na kwa msingi huo Mheshimiwa Rais aliona ni busara awe na programu hii maalumu kwa nchi nzima kuwapeleka madaktari bingwa katika wilaya zetu. Kwa hapa wilaya ya Iringa tumepokea madaktari bingwa 7 ambao wamekita kambi, na kama mlivyosikia ripoti zaidi ya watu 100 wamepata huduma kwa siku hizi 2 na 3 ambazo zimepita. Matarajio yetu ni kwamba wananchi wataendelea kutumia fursa hii vizuri, kupata matibabu, lakini pia kupata ushauri wa kitaalamu katika masuala mbalimbali yanayohusu afya zao. Si kila mwananchi anayekuja hapa ni mgonjwa. Wengine wanatamani tu kufahamu wakiwa na changamoto fulani za kiafya ni nini wafanye. Na kwa sababu hawa ni wabobezi katika masuala haya, basi wanatusaidia sana kutoa ushauri wa kitaalamu wa afya za watu wetu. Jambo la kipekee ambalo tunajivunia ni kwamba tangu zoezi limeanza hatujakutana na changamoto ya aina yoyote inayokwamisha ama kuchelewesha huduma ambazo madaktari bingwa wamekuja kuzifanya katika wilaya yetu na hasa katika hospitali hii ya Frelimo. Lakini pia madaktari wanajivunia ushirikiano wanaoupata kutoka kwa wataalamu wa afya walioko hapa Frelimo na wale tuliotoa kwenye vituo vingine kuja kupata ujuzi na kujengewa uwezo katika hospitali yetu ya Frelimo. Nichukue fursa hii kuendelea kuwashukuru wataalamu wa afya waliopo kwa namna ambavyo wanasaidia kutoa huduma kwa wagonjwa, lakini pia niwahimize kwamba zoezi hili liache tija, na tija ni kwamba wagonjwa wahudumiwe, lakini pia ujuzi ubaki katika hospitali yetu. Ile ni jambo la msingi sana. Lakini jambo lingine ni waombe wananchi wanaonisikiliza katika maeneo yote ya wilaya yetu ya Iringa kwamba bado tunazo siku zetu kadhaa mbele, kama siku 4 ambazo zinatutosheleza sana sisi kuendelea kuja hapa kupata huduma. Tuwaombe wananchi kutoka tarafa ya Idodi, kutoka Pawaga, kutoka Kiponzelo, kutoka Isimani na maeneo mengine yote na majimbo yote matatu ya uchaguzi ya wilaya yetu ya Iringa wasogee katika hospitali ya Frelimo kwa ajili ya matibabu haya ya kibingwa. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais hatupendi kiwango gani? Hakuna mtu ambaye hajui thamani ya afya. Na thamani ya afya inalindwa, inagharamiwa, lakini tumerahisishiwa hata gharama. Badala ya kumfuata daktari bingwa Dar es Salaam, umeletewa mpaka hapa Iringa. Lengo ni kupunguziwa gharama hizo za kumfuata na gharama za kumuona. Ukija hapa wala huna gharama za kumuona, una gharama za matibabu tu. Anakuona pale panapohitajika matibabu, utalipa gharama ndogo za matibabu ili uweze kutibiwa na kuweza kurejea kwenye eneo lako. Kwa hiyo niwaombe wananchi wenzangu wa wilaya ya Iringa, tuendelee kuitumia fursa hii vizuri, tufike hapa tuhudumiwe, na wale ambao wataonekana wana changamoto za ziada wanao watu sahihi wa kuambia nini cha kufanya baada ya changamoto hizo kuwa zimeonekana. Mwisho kabisa nimshukuru sana mganga mkuu wa wilaya, yeye pamoja na timu nzima ya wataalamu wa afya ndani ya wilaya yetu. Niwatakieni kila laheri katika siku zilizobaki, na mimi kama mkuu wenu wa wilaya nimeweka ratiba ya kuendelea kuja mara kwa mara kuona zoezi letu linakwendaje, na kama ziko changamoto tuzitatue kwa wakati, ili dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kusogeza huduma iweze kuleta tija na faida kwa wananchi wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa safari hii tumekuja kwa mara ya pili. Nilikuja mwanzo palipozinduliwa mpango wa madaktari bingwa kuja katika hospitali za halmashauri za wilaya nchini kote. Nafikiri hiyo kampeni ilizinduliwa hapa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu, lakini na viongozi wote na mkuu wetu wa wilaya na wa mkoa na viongozi wa CCM. Lakini baada ya hapo sisi tulibaki hapa kwenye kituo cha Frelimo na kikweli kweli tulipofika, kwanza the ward is super. Space ya nafasi ni nzuri. Nilishangaa kuna vifaa vikubwa viko hapa vimewekwa, lakini vilikuwa vimefungwa kwa sababu hakukuwa na wataalamu, watumishi wetu hawakuwa na ujuzi wa kuweza kuvitumia, lakini na kuweza kuhudumia watoto wachanga. Tulifika, tulideki mara ya kwanza hapa, tukasafisha na manesi wa hapa na staff wa hapa, uongozi wa hospitali, uongozi wa wilaya walitupa support, tukapasafisha. We had nothing. Tulikuwa tunaenda kuomba, ukimwambia KDMO anakimbia, ukimwambia mkuu nataka hii, niliandika list ndefu nikamwambia to start with nataka hivi, lakini vilipatikana. Kwa unaona nia ya kutoa huduma kwa wananchi iko kubwa. Na tulivyoanza kufundisha ile hatua ya kwanza, walikuwa kule labor ward wakizaa mtoto tu Mdogo, katoto kadogo ka premature, katoto ambako kamepata changamoto zinazotokana na uzazi, labda kalikosa oxygen, kalipata base asphyxia ya kitaalamu, wale walikuwa wanapelekwa moja kwa moja hospitali ya mkoa. In so doing, ulikuwa ukienda kwenye ile hospitali ya mkoa unakuta hospitali iko congested na saa nyingine watoto mpaka wamelazwa wawili vitandani. Kwa hiyo uwekezaji huu mkubwa wa serikali umesaidia kudecongest hospitali ya mkoa na kusababisha wale wanao deserve kwenda hospitali ya mkoa ndio wanapelekwa. Na hapa tulichofanya ni nini? Baada ya kuona vifaa ni vingi, hawakuwa na oxygen concentrator, nimeondoka wamenunua ofisi jamani ya mganga mkuu wa wilaya. Kikweli kweli it is super. You did well. Lakini hakukuwa na consumables za watoto wadogo, tukawaandikia kila kitu wakanunua wakaanza kulaza. Hivi ninavyoongea tangu tulivyoondoka mwezi wa 5 wameshalaza watoto 130. Na katika hao 130 waliolazwa, 60% ni watoto ambao ni watoto wachanga, yani watoto premature na wale waliozaliwa na uzito chini ya gramu 205 ambao ndio 2.5 ambao ndio wanakufa kwa sana kwa kukosa joto, kwa kukosa chakula. Lakini mkiangalia, ukichungulia kwenye hivi vyumba vyetu kuna warmers, watoto wanahitaji joto. Kuna heater ambayo ni super, hata mimi nakotoka haipo. Naona serikali inazidi kuendelea, lakini wana very good brand ya mashine ambayo ni incubator, Draga brand, hata mimi Benjamin Mkapa sina. Unaona, lakini hospitali inaendelea, yani serikali inaboresha na inatengeneza mazingira. Lakini pia ninachoweza kushukuru, nashukuru utayari wa watumishi wa hapa, ninashukuru uongozi wa wilaya, uongozi wa mkoa kwa kuwa support na kusupport hiki kituo. In so doing, tukifanya tutapunguza vifo vya watoto wachanga kwa mkoa wa Iringa. Tutabaki tu mheshimiwa kupambana na utapiamlo. Tunajua pamoja na kwamba Iringa kuna chakula, kuna kila kitu, lakini they are among top 5 regions ambao wana suffer from malnutrition. And then I think to continue huko, lakini kwa watoto wachanga juhudi ni kubwa na nia ya kupunguza vifo, kucontribute kwenye government effort zinaonekana.
Sawa.
Asante mkuu.
Well done. Mungu akubariki sana bwana. Asante sana. Ehe.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, toka wafike madaktari bingwa ambao ni 7 ambao tumewapokea katika hospitali yetu ya Frelimo, tumeweza kupokea wagonjwa 170 mpaka sasa, na katika wagonjwa 170 wanaume walikuwa 55, lakini wanawake walikuwa 104. Lakini mpaka sasa hizi zimeshafanyika operation kulingana na tulivyopita kwenye vyumba na kwenda theater, ishafanyika operation 4. Lakini pia katika hao ambao tumewazungumza sasa hivi kuna watoto ambao wamehudumiwa ambao ni 47. Lakini pia kuna rufaa ambayo zimetokea katika watoto watu wote ambao wameona imepelekwa rufaa moja kwenda hospitali ya mkoa. Lakini katika ujio huu umeongeza pia mapato katika hospitali yetu ya Frelimo, ambapo kabla ya hapo tulikuwa tunakusanya takribani kwa siku milioni 1 labda na laki 4 au laki 3, lakini mpaka sasa hivi kwa siku hizi mbili tumeweza kukusanya idadi ya fedha ambazo zimeweza kuchangiwa na watu ambao wameweza kuja kuhudhuria kwenye matibabu haya ambayo ni milioni 4,763,000, ambazo Jumatatu ikusanya milioni 2,500,000 na milioni 2,500,000 na Jumanne zikusanywa milioni 2,247,300,000. Tunaendelea kushukuru uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwaleta hawa madaktari wetu bingwa ambao mpaka sasa hivi wanaendelea kuwahudumia wananchi wetu, na mpaka sasa hivi tumeweza kupita katika sehemu zote na tumeweza kuona watu wanaendelea kupokea huduma. Na ndio kuwasilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Majina naitwa Dr. Nasir Liviga, ni daktari wa Frelimo, na tunashukuru ujio huo madaktari bingwa wa Mama Samia awamu ya pili kwa kiasi kikubwa sana wameweza kutujengea uwezo hususan katika kuweza kudiagnose magonjwa mbalimbali, lakini vile vile wametujengea uwezo katika kutibu kwa maana ya kuweza kufanya operation mbalimbali ambazo kipindi cha nyuma tulikuwa tunalazimika kwenda kuwapeleka wagonjwa hospitali ya mkoa. Lakini kwa sasa baada ya kujengewa uwezo, tunaamini tunaweza tukawahudumia wagonjwa hao kwa kiasi kikubwa hapa hapa hospitali ya Frelimo. Lakini vile vile kuna madaktari wenzangu wengine wameweza kujengewa uwezo ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye vituo vingine kama vya Itamba, Ipogoro. Tulikuwa nao pamoja, nao kama mwakilishi wao tunashukuru sana ujio wa madaktari bingwa wa Mama Samia. Tumeweza kujengewa uwezo kwa kiasi kikubwa sana hususan katika kupunguza referral ambazo tulikuwa tunapeleka hospitali ya mkoa. Kwa kifupi niseme kwamba tunashukuru sana, tutamshukuru Rais Mama Samia Kwa kuweza kutusaidia ujio huu wa madaktari bingwa, na vile vile uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya pamoja na uongozi wa hospitali kwa kuweza kutuwezesha kupata nafasi hii adimu sana ya kuweza kujifunza kutoka kwa mabingwa hawa. Asanteni.